Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi sharrafa shahr Ramadan فأنزل فيه التوراة والزبور والإنجيل والقرآن وفرضه على عباده المسلمين في كل عام من الأعوام ووعدهم على صيامه وقيامه بالثواب الجزيل بين الأنام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المختار. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika siku ya leo ni siku kubwa. Leo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumetekeleza ibada za Ijumaa tatu, lakini leo ndiyo Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unachotakiwa ndugu yangu Muislamu, iage Ramadhani kwa mapema. Pale tunaposoma muwadda muwadda ya Ramadhan, wadda'tuka Allah ya Ramadhan, lakini Ramadhani ndio inatuaga sisi, sio sisi tunaiaga Ramadhani. Ramadhani inarudi kila mwaka. Sasa Ramadhani inapokuwa inamalizika, la tataallam lirahili Ramadhan, la tataallam lirahili Ramadhan, usiwe na uchungu kwamba Ramadhani inamalizika inakwenda. Taallam idha aada Ramadhan satakuna ala wajhi al-ardi au satakuna min arrahilin. Unachotakiwa uzingatie, hii Ramadhani inaondoka itarudi kila mwaka Ramadhani, hakuna shaka wala hakuna mjadala, kila mwaka Ramadhani itakuja. Lakini mimi na wewe tujiulize, itakaporudi mwakani tutakuwepo katika ardhi hii au sanakuna min arrahilin, au tutakuwa ni katika watu waliotangulia waliosafiri safari ya kuelekea barzakh. Twarudi katika yale aliyozungumza khatibu katika mimbari ya leo Ijumaa, man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Khutba ya leo nilipokaa nafikiria leo nazungumza nini, lakini Mungu amjaze kheri khatibu wetu katika nukta aliyoizungumza, man kana ya'budu Allah, yule yoyote anayemwabudu Mwenyezi Mungu basi aelewe ya kwamba lianna Allah hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu yuko hai. Wa man kana ya'budu Ramadhan, yule ambaye kwamba ilikuwa anaabudu mwezi huu wa Ramadhani ajue lianna Ramadhan sayantahi, Ramadhani itamalizika. Na ndio uzito mkubwa unakuja, yale tuloharamishiwa sisi tunayaepuka katika mwezi wa Ramadhani, baada ya Ramadhani tunarudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mambo matatu, kisha haya matatu Mwenyezi Mungu akawapa viumbe vyake aina tatu. Nataka hapo munisikilize vizuri. Mwenyezi Mungu ameumba mambo matatu, kisha haya matatu akawapa viumbe vyake aina tatu.
Mwenyezi Mungu ameumba akili, Mwenyezi Mungu ameumba shahwa, Mwenyezi Mungu naye akaumba khiari. Sasa katika hizi sifa tatu au haya mambo matatu, wakapewa viumbe aina tatu: mwanadamu, malaika, hayawani. Tuje kwa hayawani. Katika haya matatu Mwenyezi Mungu hayawani akampa kimoja, akamkosesha mawili. Hayawani wakapewa shahwa, wanazaa, lakini wakakoseshwa akili, wakakoseshwa khiari. Hayawani huyu, hayawani hana akili wala hayawani hana khiari, kwamba anafanya anachotaka yeye. Sifa mbili Mwenyezi Mungu kampokonya, lakini kampa kimoja, akapewa shahwa, wanazaa. Tuje kwa kiumbe malaika. Malaika vile vile Mwenyezi Mungu akampa kimoja, akamkosesha mawili. Malaika wamepewa akili, wakakoseshwa khiari na shahwa. Malaika hawana shahwa, hawazai, hawana ndoa kwamba wanaolewa au wanaoa, hawana shahwa. Wala malaika hawana khiari. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hii ni nafsi kukuonyesha wewe hawana khiari. La yasuna Allah, hawamuasi Mwenyezi Mungu malaika. La yasuna Allah ma amarahum, hawamuasi kwa kile walichoamrishwa. Wa yafaluna ma yu'marun, wanafanya walichoamrishwa. Ndio sifa ya malaika. Kwa hivyo hawana khiari, wala malaika hawana shahwa, lakini Mwenyezi Mungu kawapa akili. Tumefahamiana? Malaika wamepewa akili wakakoseshwa mawili, wamepewa kimoja wakakoseshwa mawili. Hayawani wamepewa kimoja, tofauti na malaika, wamekoseshwa mawili. Tuje sasa mimi na wewe wanadamu, Mwenyezi Mungu ametupa zote tatu. Tumefahamiana? Zote tatu sisi tumepewa. Akili umepewa, shahwa umepewa, unaoa na wengine wanaolewa, si ndivyo? Na la tatu pia ukapewa khiari, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ukapewa pia nini? Ukapewa na khiari, imma shakiran, mshukuru Mwenyezi Mungu akupeleke peponi, wa imma kafura, mkufuru Mwenyezi Mungu akute motoni. Tumepewa zote tatu. Sasa ni jukumu, ni dhima yangu mimi hapa ninaizungumza na wewe ndugu yangu unayonisikiliza. Hizi sifa tatu tuliopewa sisi ni dhamana, tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu amekupa akili, ni neema kubwa Mwenyezi Mungu kukupa akili. Lao Mwenyezi Mungu angekufananisha wewe ni sawasawa na hayawani, jamii ingekuchukulia vipi? Lakini Mwenyezi Mungu amekupa neema ya akili. Ihifadhi neema kama hii na uzingatie sana. Amekupa akili ya kujua hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Kuna mambo mengine hayahitaji aya wala hadithi. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Halali iko wazi na haramu iko wazi. Kuna vitu vingine havihitaji aya wala hadithi. Akili tu Mwenyezi Mungu aliokupa, unajua hiki ni kibaya na unajua hiki ni kizuri. Mwenyezi Mungu amekupa neema ya hii shahwa, kakupa matamanio. Tumia shahwa yako kwa namna itakavyomridhisha Mwenyezi Mungu ili upate radhi zake. Mwenyezi Mungu kakupa khiari, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, kakupa khiari. Sasa hapa tumia akili yako katika sifa hizi. Mwanadamu atakiwa azingatie kitu kikubwa sana, ni kwamba amewajibika kutumia neema ya akili Mwenyezi Mungu aliyomjalia na kujaribu kutumia utaratibu shahwa zake zisimpeleke katika haramu, na kufuata njia ambayo kwamba itamfanya yeye awe ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa shukrani kubwa, ili aingie katika pepo ambayo Mwenyezi Mungu amemwandalia. Jambo kubwa ambalo kwamba alolizungumza khatibu, akatuhusia sisi kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa aya ambayo iko katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam Aya maarufu sote tunaijua, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ucha Mungu ndio kila kitu kwa mwanadamu. Ucha Mungu ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Leo lau utauliza ucha Mungu ni nini, hakika wingi katika sisi tunafahamu ucha Mungu ni kuswali sana, ucha Mungu ni kusoma Qur'ani sana. Wengi katika sisi lao mtu ataulizwa ucha Mungu ni nini, utasikia mtu akwambia bana ni kuswali sana, kufunga, kuleta adhkari. Na ndio utaona hata mtu mwenye kutekeleza hizo ibada utasikia mtu akwambia fulani unamuona bana fulani mcha Mungu. Wengi katika sisi tunafahamu kwa tafsiri hiyo, lakini hii sio tafsiri sahihi. Ucha Mungu si kuswali sana. Taqwa Allah laysat bikathrati salati wala siyamin. Ucha Mungu si kuswali sana na kufunga sana. Ucha Mungu ni nini? Tarku ma harrama Allah wa adau maftaradha Allah, ndio ucha Mungu. Ucha Mungu ni kuacha yale alokukataza Mwenyezi Mungu, yale alokuharamishia, ukawa ni mwenye kuyaepuka. Wewe ni mcha Mungu. Jambo hili Mwenyezi Mungu kanikataza, ukawa una hofu, siwezi kukaribia jambo hili, ukamuogopa Mwenyezi Mungu. Huo ndio ucha Mungu. Lakini huwezi kuniambia mimi ucha Mungu ni kuswali sana. Kwani wangapi wanaoswali swala zao tano, lakini hakuna maibilisi wakubwa kuwashinda wao? Utamwona mtu yoswali, lakini machafu yote yafanya yeye. Mtu huyo aswali, munkar wote anaofanya yeye. Utamwona mtu ana uradi wake, mtu ana yani anatekeleza, lakini machafu mengi na mambo ya munkar anafanya yeye. Anaswali, ana swala zake tano, lakini jambazi mkubwa. Anaswali, anaonekana anahukumiwa kidhawahir, fulani anaswali, fulani kadhaa, lakini ni jambazi mkubwa, ni mshirikina mkubwa. Kwa hivyo ucha Mungu si kuswali. Ucha Mungu ni kuacha yale alokuharamishia Mwenyezi Mungu. Ucha Mungu ni upi? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale alowaletea mtume ukayachukua, alokukataza mtume ukayawacha. Huo ndio ucha Mungu. Tumefahamiana vizuri sana. Na ucha Mungu Mwenyezi Mungu ndio huzingatia katika kila nyanja zote za ibada. Saumu ni wasila inakupeleka katika ucha Mungu. Hata swala tunaoswali sisi, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala unaoiswali wewe inakukataza machafu, inakukataza munkar. Sasa unakuta wanazuoni wanasema ukimuona mtu anaswali lakini bado ana machafu anayafanya, ujue ni dalili kwamba swala zake hazitakabaliwi, kwa sababu swala yenyewe tumeelezewa kwenye Qur'ani. Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Inna salata, hakika ya swala, tanha anil fahshai wal munkar, inakukataza na machafu, inakuweka mbali na machafu na mambo maovu, munkar. Kwa hivyo mtu anapokuwa na swali lakini bado anayo, ni dalili kuonyesha swala zake hazitakabaliwi. Hii ni nukta ya pili muhimu ambayo nimependa kuizungumza. Nukta ya mwisho, muhadhara wetu sisi ni mfupi na mimi sipendi kuupeleka kwa urefu. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Unajua ubora wa maneno, zungumza maneno machache lakini yakapata kufahamika, kuliko uzungumze maneno mtu atasikia yatakwenda. Waswahili kuambia tamu ikizidi tamu mwisho huembeza. Hata ile sukari pia ukiitia sukari, chai ukijaza sukari, ukitia sukari, ukitia vijiko vya sukari, hutoweza kuinywa mwisho, itakukirihisha, itakuembeza. Sisi kwa Kiswahili cha kule Kenya usema itakuembeza. Kwa hivyo tutazungumza machache. Nukta ya mwisho ambao nataka kufunga muhadhara huu, siku ambazo kwamba ziliobakia, sote hapa tuna hamu kubwa na Lailatul Qadri. Lailatul Qadri amekabidhiwa nani? Lailatul Qadri tuna hamu kubwa sisi.
Wenye kusimama qiyamul leili, wenye kuswali swala za tahajjud, wenye kuleta auradi mpaka swala alfajiri. Kila mtu ana hamu kubwa ili Mwenyezi Mungu amjalie ule usiku wa cheo upite hali ya kuwa yeye yuko kwenye nini? Kwenye ibada. Wanazuoni wasema siri kubwa ya wewe kupata bahati ya kuipata Lailatul Qadri, jenga taalluki yako, jenga mafungamano yako na yule aliyekabidhiwa Lailatul Qadri. Na aliyekabidhiwa Lailatul Qadri ni Mtume Muhammad. Yeye ndiye aliyokabidhiwa Lailatul Qadri. Usiku wa cheo aliyokabidhiwa, hii ni zawadi amepewa Mtume Muhammad. Na sisi leo kuja kufafanuliwa Lailatul Qadri mpaka tukawa tuna hamu ili tuipate Lailatul Qadri, alokuja kututoa masikio taka na kuja kutufundisha na kutujaza hamu katika vifua vyetu ni Mtume Muhammad. Huwa unwanu ibada wa unwanu tauhid, ni Mtume Muhammad. Yeye ndiyo alokuja kutufundisha, yeye ndio alokuja kutujaza hamu katika vifua vyetu mpaka imekuwa usiku hatulali, twatamani Lailatul Qadri tufikie. Ni Mtume Muhammad. Sasa wewe jenga mafungamano yako na Mtume Muhammad. Bismillahi wa bihi badina walau abadna ghairahu shaqina ya habadha rabban wa habadina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina laula Muhammadun mawjudun ma kunna muhtadina wala baqina ala alhidaya. Lau kama si Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu kumtumiliza kwetu sisi ummati wake, wallahi hakuna hata mmoja angeongoka. Ingekuwa bado watu wako katika giza, ingekuwa watu bado wanamkufuru Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu kutuletea Mtume Muhammad kuja kutuongoza na kuja leo imekuwa sababu hamu kubwa leo unavyoona watu wanavyokesha usiku ni kwa sababu ya Mtume Muhammad. Leo sisi hata tukaleta istighfari za aina gani haitokuwa sawa sisi na kupata istighfari ya Mtume Muhammad. Sote tulioko hapa msikitini, kila mtu ana madhambi yake na kila mtu ana udhaifu wake, hakuna aliyekamilika. Naanza na mimi ninayezungumza hapa na nyote mnaonisikiliza. Istighfari zetu tunazomuomba Mwenyezi Mungu ni kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuipate istighfari ya Mtume Muhammad. Walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Mtume akikuombea istighfar, wewe ushakuwa min alfaizin. Mtume atakuombea vipi istighfar na yuko barzakh, amekufa? Pengine katika mawazo mwanadamu sengine hujiuliza. Mtume safari moja aliketi na masahaba zake akawaambia, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Sikiliza lugha ya Mtume, uhai wangu mimi kuwepo duniani kwenu nyinyi ni khairi, wa mamati, na hata nikifa nikiwa niko kaburini kwenu nyinyi pia ni nini? Ni kheri. Masahaba akashtuka, ya Rasulullah, ama uwepo wako hapa duniani kwamba uko hai kwetu sisi ni kheri, hilo halina mjadala, tunafahamu kwamba uwepo wako wewe katika hii dunia uko hai kwetu sisi ni kheri. Lakini ya Rasulullah, vipi utasema wa mamati khairul lakum, kwamba hata kufa kwako ukiwa kaburini kwetu sisi itakuwa ni kheri? Kwa namna gani? Mtume akamwambia, turadu alayya a'malakum, hata kama niko kaburini amali zenu munazozifanya mimi huonyeshwa. Amali zenu munazozifanya mimi huonyeshwa. Hapa kabla sijaendelea mbele, usidhanie mtume kafariki yuko Madina, amezikwa Madina, mtume yuko mbali. Wewe ukitaka kujua kwamba roho ya mtume haiwi sawa na roho yangu mimi na wewe, upende ukatae, ukasirike, upinge, roho ya mtume si sawa na roho yangu mimi na wewe. Na ukitaka kujua kwamba roho ya mtume si sawa na yangu mimi na wewe, nataka upinge hapa katika tashahud, tunapokuwa katika tahiyat, unaposwali wewe Pale unaposwali, iwe ni swala ya sunna iwe faradhi, unapokuwa katika tahiyatu, attahiyatu almubarakatu assalawatu atayibatu lillahi, assalamu alayka ayuha nabii, assalamu alayka. Wako walimu hapa ambao ni wasomi, na nikiangalia nyuso zenu wako walimu wanaelewa dhamiri za kilugha zilizotumika hapa. Assalamu alayka, hii ni dhamiri, hii ni ya khitabu, wazungumza na mtu yuko mbele yako. Assalamu alayka, amani iwe juu yako, ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa daraja. Nani? Mtume Muhammad. Yani wamtolea salamu ndani ya tashahud mtu kwamba yuko mbele yako anakutizama. Hii dhamiri si ya ghaibu kwamba mtume yuko Madina. Assalamu alaika, amani iwe juu yako wewe. Alaika, kafu hili ni ya khitabu, bimaana anta ya Rasulallah. Unamtolea salamu mtume kana kwamba yuko karibu yako, sio ni mtume yuko Madina. Popote unapomswalia mtume, mtume asema swala zenu mimi hufikishiwa na najulishwa nani aliyeniswalia. Kwa hivyo mtume awaambia maswahaba, hata nikifa mimi kwenu nyinyi ni kheri, ninapokuwa niko barzakh, tu'radu alayya a'malakum, amali zenu mimi huonyeshwa. Fa in raaitu khaira, nikiona mfanya mambo mazuri ya kheri, hamidullah, mimi huwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Wa in raaitu sharran, na nikiona mambo ya shari ambayo nyinyi mnayafanya ummati wangu, astaghfartu lakum, mimi huwaombea nyinyi msamaha. Mswalieni Mtume Muhammad. Kwa hivyo ni sisi tufanyeni bidii tupateni japo istighfari ya Mtume Muhammad. Hii ndio nasaha yangu ya mwisho na ndio kufunga muhadhara, kwa sababu sitaki nizungumze sana baada ya kwamba khutba mbili tumezisikia na mimi nikatabaruku, kwa sababu hii ziara tunaokuja hapa kila mwaka. Alhamdulillah, kwa mwaka huu ziara yangu kuja hapa msikitini imefika miaka 10, kwa sababu niliwahi ziara ya kuja hapa kutoka mwaka wa 2014 na hivi sasa tuko mwaka 2024, kwa maana nimetimiza miaka 10 katika msikiti huu Masjid Nuru Muhammad ulioko hapa. Kwa hivyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu ayadumishe mapenzi kama haya, maana nilivyokuja mara ya kwanza nilikuja mimi kama mimi, nilikuja peke yangu. Mwaka wa pili tukaja wawili, ikawa ziara inaendelea hivyo hivyo, lakini walillahi alhamdu, safari hii nimekuja na msafara mzito sana, na wote walioko hapa nimekuja na takriban tuko watu 6, ikiwa mimi ni wa 7, na wote walioko hapa ni katika maduati, wengine ni madoktor. Tunaye hapa Doktor Sheikh Abubakar Saif ambaye naye ni msomi. Nikisema doktor kwa wale wasomi washafahamu. Kwa hivyo hapa mimi ninapozungumza kuna wapo watu wako mbele ambao wananisikiliza. Kwa hivyo wote hawa ni katika watu waliosoma, niko na wao katika msafara na imekuwa ni kheri. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia mwakani tutakapokuja tutakuwa wengi zaidi katika msafara wetu kutoka nchi ya Kenya. Na nyinyi pia tuwashukuru kwa ukarimu wenu kutukaribisha katika msikiti kama huu na kushirikiana na sisi. Allah atawalipa kila la kheri. Kabla ya kuomba dua, nitamwomba Sheikh Muhammad Shigog aje kutilia fatha, na baada ya fatha tutamwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapa kila mtu ana haja yake, kila mtu ana haja yake. Na nikitizama hapa katika msikiti kuna watu wamekuja hapa msikitini, lakini hali ya kuwa ni wagonjwa. Wamekuja tu msikitini, wamewajibika kuja, lakini wamekuja hali ya kuwa wao hali zao haziwaruhusu, wamekuja ya kuwa wao ni wagonjwa. Inshallah kila mmoja atahudhurisha nia yake, kila mmoja atatia nia yake. Tutamwomba Mwenyezi Mungu. Wallahi siku ya leo ni siku kubwa. Kwanza tuko katika Sayyidu Shuhur, kisha tuko katika Sayyidul Ayyam, kisha tuko kwenye Khairul Biqa. Zote tatu tunazo. Tuko katika bwana wa miezi, mwezi wa Ramadhani. Tuko bwana wa masiku, siku ya Ijumaa. Tuko katika Khairul Biqa, katika makawanda bora ni msikiti. Kwa hivyo neema zote tatu Mwenyezi Mungu ametujalia. Insha Allah tumombe Mwenyezi Mungu, laalla huenda ikawa wakati huu iwe ni saatul ijaba.
Wa ila hadrati Nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Dr.
آمين.
Bakar, Dr. Bakar, dua. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma sahhil lana lima nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif ya latif. الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعدنا من موجبات الندامة في الحال والمآل إنك سميع الدعاء. اللهم رب الناس أذهب البأس، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم، نسأل الله العظيم رب العرش العظيم، نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم ويشفينا ويشفي جميع المسلمين. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض السقيمة. انظر إلينا يا الله، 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 انظر إلينا بعين الرحمة، انظر إلينا بعين الكرم، انظر إلينا بعين الإحسان، انظر إلينا بعين العطف، انظر إلينا بعين اللطف. دعوناك يا الله، نطلبك يا الله. اللهم في هذا الساعة استجب دعاءنا واسمع فيه نداءنا وقوي أبداننا يا رحمن يا رحيم. اللهم في يومنا هذا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا معسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم يا ميسر يسر، ويا منور نور، ويا مفرج فرج، ويا مسهل سهل. سهل أمورنا بجاه سيدنا Muhammad، يسر أمورنا بجاه سيدنا Muhammad، اشفي مرضانا بجاه سيدنا Muhammad، ارحم موتانا بجاه سيدنا Muhammad. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا. اللهم أجرنا من النار السالمين. اللهم أجرنا من النار السالمين. اللهم أجرنا من النار السالمين. اللهم ارزقنا الشهادة قبل الموت وراحة عند الموت. اللهم ارزقنا الشهادة قبل الموت وراحة عند الموت. اللهم ارزقنا الشهادة قبل الموت وراحة عند الموت. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله لنا بسعادة والخاتمة وشهادة. يا الله بدعوة مجابة والعرش مفتوح بابا. اللهم كما جمعتنا اليوم في هذا المكان اجمعنا مع نبينا Muhammad في الجنة، وأسقنا من حوض نبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وعذاب الفقر، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.